Naibu Rais William Ruto amepewa hadi Jumanne wiki ijayo kuhudhuria maombi ya taifa kufuatia shambulizi la kigaidi la Westgate, na Jumatano anatakiwa kuwepo jijini The Hague kuhudhuria vikao vya kesi dhidi yake. Ruto alikuwa ameagiza majaji wa Trial Chamber 5A kumpa muda zaidi ili akabiliane na hali ya kiusalama nchini kufuatia shambulizi baya kabisa kuwahi kukumba taifa hili. Kutimizwa kwa ombi hili hata hivyo hakukufanyika bila pingamizi kutoka afisi ya kiongozi wa mashtaka aliyepinga kuahirishwa kwa vikao hivyo.
Please be seated.
Vikao vitakaporejelewa, shahidi nambari 536 pia atatarajiwa kuendelea na ushahidi wake mbele ya Ruto, Sang na mawakili wao. Kutokana na Ruto kupewa muda wa wiki moja kurejea nyumbani kukabiliana na mkasa wa Westgate, ratiba ya mahakama imebadilika na sasa vikao hivi vitaendelea hadi tarehe 11 mwezi Oktoba. Hapo jana majaji hawa pia walitupa nje ombi la Ruto la kutaka kuruhusiwa kutohudhuria vikao vyote hadi uamuzi utakapotolewa kuhusiana na rufaa iliyowasilishwa mbele ya majaji wa afisi ya kiongozi na kiongozi wa mashtaka.
The adjournment is to permit Mr. Ruto to attend the interdenominational service scheduled to take place on Tuesday, the 1st of October. The chamber believes that that service is an important event aimed at national reconciliation and healing, given what had occurred. We note that recognition of such events is consistent with the motivations of even the Rome Statute.